Mimi naomba niongee haya machache, nimkaribishe kiongozi wangu kutoka Mwanza.
Hawi hawi, habari zenu jamani. Kwa majina mimi naitwa Nebati Mlambi, nimetokea Mwanza kwa ajili ya kuja kutoa elimu hapa stendi ya Tabora. Tunarudi kwa abiria. Abiria ukiwa ndani ya chombo cha moto hasa basi, cha kwanza unaangalia tiketi yako ina majina yako kamili. Cha pili unaangalia namba ya gari kwenye tiketi yako hiyo hiyo gari uliyopanda. Cha tatu unaangalia mkanda. Mkanda una maana nyingi na ni kubwa sana. Mara nyingi ajali inapotokea, abiria ambaye hajafunga mkanda anachomoka kwenye siti na kuweza kuchomoka pale alipo na kwenda mbele kugongana na nini, mwisho wa siku inatokea ajali na vifo vingi. Lakini kingine, mkiona dereva anakimbia sana, huwa kuna namba za taarifa. Hizi namba za taarifa sio kwa ajili ya hiyo basi uliopanda tu, hata kwenye basi nyingine utakayokuwa nayo. Kwa wale ambao ni wepesi wa kuandika namba za taarifa tunawapa, tunawatajia ambao wana wepesi wa kuandika namba za usalama barabarani kwa ajili ya kutoa taarifa. Na taarifa unavyoweza kuitoa ni pale ulipo na unakoelekea. Kuna tatizo gani unaelezea na namba za gari. Namba za taarifa tunatoa ni 0742 0742 82 00 00. Hizo ni namba za taarifa za usalama barabarani makao makuu. Unaelezea kile kilichotokea na pale ulipo na mnakoelekea. Mara nyingi abiria hamtoi ushirikiano kwa yale yanayoweza kutokea kwa ajili ya kuhatarisha usalama wenu nyewe wenyewe. Wengine wanasingizia mwezi wa 12, wanatoa makafara. Sio kweli. Hii dhana ni dhana ambayo sio sahihi. Tunajitoa kafara wenyewe kwa kutokutoa taarifa sahihi. Mkiona dereva anakimbia sana, mnajaribu kumuonya ili sasa muweze kwenda sawa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tusije tukasingizia mwezi wa 12, mwezi wa 11, hapana. Hii yote ni miezi kama miezi mingine. Lakini pia tujaribu kuwapa ushirikiano na askari wetu ili tuweze kuwa salama na tusiwe vichocheo vya ajali kama abiria. Tusiwe vichocheo vya ajali kama alivyotoka kusema afande wangu hapa. Askari akiingia ndani ya gari anasema habari zenu, salama. Vipi, mnaendeleaje? Salama. Akishatoka mnaanza kunungunika. Hiyo haiko sawa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nadhani ili tuweze kwenda sawa.